Leo tuko hapa kwenye kongamano la kimataifa la kuzungumzia lishe na maambukizi ya VVU na UKIMWI kwa kundi la vijana balehe na vijana. Kama mnavyofahamu, kundi hili ni kundi muhimu kwa sababu ndio kundi ambalo linawakilisha mpito uliopo kati ya utoto na utu uzima, na ni kundi ambalo tukiwekeza kwalo katika kuboresha afya, manake tunaboresha afya ya kizazi kijacho. Kama mnavyofahamu, kundi hili ni muhimu kwa sababu inakadiriwa kwamba vijana balehe ambao ni umri kati ya miaka 15 mpaka 19 wanawakilisha 20% ya Watanzania. 20% ni kiasi kikubwa, ni karibu vijana milioni 12, na hii ni nguvu kazi kubwa ya taifa ambayo inabidi ilindwe kwa kuboreshewa lishe yao pamoja na kulindwa wasipate maambukizi ya VVU na UKIMWI ili kizazi kijacho kiwe zaidi salama. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, kama mnavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo makini sana kwenye kuhakikisha kwamba huduma za lishe nchini zinaboreshwa. Hili linathibitika kwa hotuba zake za mara kwa mara, msisitizo wake mara kwa mara. Lakini kama mnavyokumbuka, mwaka jana aliwasainisha wakuu wa mikoa wote mkataba wa kuhakikisha kwamba wanaboresha hali ya lishe katika mikoa yao, wanapunguza utapiamlo, wanapunguza unyafuzi na kuboresha afya, ikiwemo pia afya ya kundi hili ambalo tunaliongelea la vijana na vijana balehe. Vivyo hivyo, kundi hili kama tulivyosema ndio ambalo lina nafasi pia kubwa ya kuweza kupata maambukizi ya VVU na UKIMWI. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu yuko makini sana katika hotuba zake na mihadhara mingi mingi, huwa anaongelea masuala ya kuwalinda vijana, hususan vijana wa kike wa kundi hili la vijana na vijana balehe wasiweze kupata maambukizi ya UKIMWI. Ni jukumu letu lote, na Rais amekuwa kinara kwenye kuhakikisha kwamba anatukumbusha mara kwa mara umuhimu wa kulilinda kundi hili. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Afya chini ya uongozi makini na mahiri wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, pamoja na management nzima ya Wizara ya Afya, lakini pia kiongozi wa watendaji wa Wizara ya Afya, Katibu Mkuu wetu Abel Makubi, wameendelea kutuongoza kwa umakini kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya inajielekeza katika kutengeneza sera pamoja na miongozo ya kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi kwa ujumla, na kundi hili pia halijaachwa nyuma. Kudhihirisha hilo, katika muundo mpya wa Wizara ya Afya tumeweza kuanzisha idara nzima ambayo inashughulikia afya ya mama, mtoto, vijana balehe kwa ujumla wake, na hii imeanza kuanzia Julai mwaka jana. Lakini wakati huo huo, Wizara ya Afya imeanzisha kitengo mahususi cha kuratibu tafiti, kwa sababu tunaamini kwamba tafiti bora zinatoa matokeo na takwimu ambayo inasaidia kupanga mipango pamoja na kutoa taarifa kwa sera na miongozo. Lakini kwa takwimu tunazozipata tunazitumia pia kuhakikisha tunazidi kuboresha huduma ambayo ndo dhima kuu ya Wizara ya Afya, tukijielekeza katika kuhakikisha kwamba huduma za afya nchini zinazidi kuboreka. Kama mnavyofahamu, kundi hili la vijana na vijana balehe ndio kundi muhimu. Hii narudia mara kwa mara kwa sababu watu wote tunapita katika utoto, katika ujana balehe, kabla ya kwenda kwenye utu uzima. Ni kundi ambalo linashawishika kirahisi, ni kundi ambalo linaweza likaathirika na mihemuko tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia kwa bahati mbaya limekuwa tunaita vulnerable, urahisi wa kuweza kudanganyika, kushawishika kwenye vichocheo ambavyo vinapelekea kupata maambukizi ya UKIMWI na VVU. Leo hii asilimia zaidi ya moja kama tulivyoona kwa watafiti, tunazungumzia ni walio wanaoishi na VVU na UKIMWI ni vijana hususan wa kike wa umri huu wa vijana balehe ambao wana maambukizi haya. Vijana wa umri huu wenye maambukizi ya UKIMWI na VVU wanatengeneza 0.4% kwa vijana wa kiume. Bado namba hizi ni kubwa na tunatakiwa tuendelee kupambana kuhakikisha vijana hawa wanalindwa ili tuweze kuwa na kizazi kijacho ambacho kiko salama zaidi.
Africa Academy for Public Health ikishirikiana kwa karibu sana na Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili, lakini vile vile na Chuo Kikuu cha Afya cha Harvard School of Public Health cha Marekani, Na washirika wengine wengi kutoka nchi kadha hapa chini ya jangwa la Sahara, Afrika. Kwa pamoja tuna mfumo wa wataalamu ambao unaitwa Africa Research Implementation Science and Education Network, kwa kifupi ARISE. Kwa kifupi, lengo kubwa la kukutana kwenye kongamano hili siku ya leo ambalo limebeba theme ya Translating Research into Practice for Adolescent Health, Nutrition and HIV in Sub-Saharan Africa, yani kutafsiri tafiti kwenda kuwa huduma kwa afya ya vijana, afya ya lishe kwa vijana wa rika balehe pamoja na masuala ya HIV katika jangwa la Sub-Saharan Africa. Kwa kifupi, tumekutana kwa malengo makuu ya kuangalia tafiti ambazo tumezifanya hapa nchini, matokeo yake, na kuangalia kwa pamoja mwendelezo wa hizi tafiti kwenye kuhakikisha zinaweza kuchangia kwenye kuboresha huduma zetu. Matumaini yetu makubwa, na tunaendelea kushukuru ushirikiano wa serikali pamoja na taasisi nilizozitaja na nyingine za washirika wengi ambao tumekuwa tukikutana hapa kuanzia kwa siku tatu kabla ya hapo. Tumekutana tukijadili mwendelezo wa ufanyaji wa hizi tafiti ili zilingane na kuendana na changamoto halisi na priorities tulizonazo katika jangwa letu la Sahara kwenye haya masuala ya afya, masuala ya lishe pamoja na HIV kwa vijana wa rika balehe. Kwa hiyo leo wataalamu mbalimbali watakuwa wakishirikiana na kujadili matokeo ya tafiti zenye malengo haya ya kuweza kutusaidia kuelewa baada ya hapa ni kitu gani zaidi tunaweza tukaendelea kufanya. Kama alivyozungumza mkurugenzi wa tiba wizarani Profesa Pascal Ruggajo, bado tuna changamoto nyingi kwenye maeneo haya ya afya, kwenye maeneo ya lishe na pamoja na masuala mazima ya HIV. Hivyo ni matumaini yetu kwamba majadiliano ya wataalamu mbalimbali ambayo yatafanyika katika mkutano huu au kongamano hili litatupelekea kutuonyesha dira bora zaidi ya kuangalia jinsi gani kwa kutumia tafiti, lakini vile vile kutumia ujengaji wa uwezo, capacity building and training for public health researchers, tutaweza kuadvance policy and practice na kuisaidia serikali kuendeleza mapambano ya changamoto tulizonazo za afya ambazo kwa kongamano hili tumejikita kwenye hayo masuala ya afya, lishe pamoja na HIV kwa vijana balehe. Asanteni.
Tuna ujengaji huo uwezo ni kwamba kunakuwa na mafunzo katika ngazi mbalimbali. Kwa kuna mafunzo ya vijana wa Kitanzania wanapelekwa Marekani kwa muda mfupi kwenye chuo kikuu cha Harvard ili kujifunza hizo mbinu mbalimbali za kutafsiri matokeo ya tafiti katika utekelezaji. Lakini pia kuna mafunzo kwenye ngazi ya shahada ya pili, Master of Science degree. Lakini pia kuna mafunzo kwenye ngazi, tuna support mafunzo kwenye ngazi ya PhD, uzamivu. Lakini pia tuna support mafunzo kwenye ngazi ya tunaita postdoc, yani watu ambao tayari wana kiwango cha elimu cha uzamivu cha PhD wanafanya utafiti zaidi kwenye hilo eneo. Na kwa hiyo kwa kifupi ndio lengo la huu utafiti wa HIS, ambao sasa kwa pamoja tumeshirikiana na AAPH katika kuandaa symposium hii, ambako pia kutakuwa na matokeo kwa upande wa swala zima la HIV kwa vijana, ukimwi kwa vijana, na tafiti zimeonyesha nini katika kutafsiri matokeo ya kisayansi kwenye uhalisia katika jitihada za kudhibiti HIV miongoni mwa vijana.